Mtazamaji, karibu katika dakika 30 zitakazoinua imani yako kupitia matendo makuu ya Mungu yanayofanywa kwa mikono ya masihi wake Chief Prophet Nicolaus Suguye wa kanisa la WRM lililopo Kivule Matembele ya Pili jijini Dar es Salaam. Kanisa hili limekuwa kimbilio la maelfu kwa maelfu ya watu wanaotafuta uso wa Mungu, na wengi wamepokea sawasawa na haja ya mioyo yao.
Mwache mwanaume huyu.
Let go of this man.
Kwani tumeshuhudia wakibarikiwa kifedha, wakiponywa magonjwa na kufunguliwa vifungo vya nguvu za giza. Hakika ukihudhuria hutojutia, kwani hautotoka kama ulivyoingia. Yale yaliyoshindikana kwa wanadamu wote, kwa Mungu yanawezekana. Vipofu wanaona, viziwi wamesikia, wenye magongo hutembea tena.
Bwana amekuponya. Bwana ameshakuponya.
Tasa anazaa. Katika kipindi hiki utashuhudia baadhi ya hayo. Tafadhali endelea kufuatilia kipindi hiki hadi mwisho. Madaktari wa kidunia wana mipaka yao katika utendaji kazi, lakini Mungu hana mipaka. Wengi hukimbilia dawa za mitishamba wanapokosa msaada hospitalini, lakini la hasha, hiyo si tiba, bali yupo mponyaji Mungu mkuu anayemtumia Prophet Suguye kurejesha tabasamu, furaha na amani. Evelyn alipitia changamoto ya kukosa mtoto katika ndoa. Katika unabii, Prophet Nicolaus Suguye alimwelezea chanzo cha changamoto yake. Alifunguliwa na sasa anapakata mtoto.
Evelyn, unatokea wapi?
Natokea Bukoba.
Tuambie ni nini ambacho Mungu ameweza kufanya kwa habari ya maisha yako kwako.
Nimekuja kumshukuru Mungu kwa zawadi nzuri ya mtoto ambaye amenipa.
Hongera sana kwanza, kabla ya kusikia pengine nini hasa ilikuwa shida, lakini tukupe kwanza hongera kwa ushindi.
Asante, nashukuru.
Unaweza ukatukumbusha pengine kuna watu ambao ndio kwanza wanakutazama kwa sasa hii, pengine hawakuweza kujua nini ambacho kilikupata kwa kipindi cha nyuma mpaka leo hii uweze kusimama hapa na kutuambia kwamba unamshukuru Mungu kwa sababu ya zawadi nzuri ya mtoto ambaye aliweza kupatia. Shida hasa ilikuwa ni nini awali?
Changamoto ilikuwa kubwa ni kutopata mtoto kwa muda wa miaka 3 ndani ya ndoa. Na nilikuwa nikienda kwa madaktari wananiambia kwamba tatizo langu mayai hayakomai, na mimi mwenyewe nilikuwa napata period kwa mwaka mmoja mara moja au mara mbili. Sasa baada ya kusikia nabii anakuja Bukoba, na mimi nikapata neema ya kuhudhuria ule mkutano. Nabii alivyofika pale nilipata neema, nabii akaweza kunitolea unabii kwamba mayai yangu yamewekwa kwenye mapango. Ndo wakati alivyonitolea unabii akaniambia kwamba nitapata ujauzito. Na baada ya mkutano kuisha kweli nikaa kama wiki 2, kweli Mungu akanifunua na mimi nikapata ujauzito.
Sikiliza, naona mayai yako yapo kwenye mapango.
Kweli.
Mayai yako ya uzazi.
Ni kweli.
Nachokiona kwenye ulimwengu wa roho, mayai yako yako kwenye milima, kwenye mapango.
Ni kweli nabii, kila siku ananiambia mayai yako mai.
Kila siku anakuambia hospitali mayai yako mai.
Period naingia mara moja kwa mwaka.
Mara moja kwa mwaka unaingia period. Ulishaongea na mimi?
Hapana, hapana, hapana.
Ha? Nisikilize, nisikilize.
Listen.
Taarifa za daktari sio za Mungu.
So the doctor's not
Ninakupa taarifa za Mungu saizi.
God is
Mayai yako kwenye mapango yanarudi kwenye mwili wako.
those are coming back to your body. Those are coming back to your body.
Receive
So
Jesus name. Chukua kitambaa changu hiki.
Amina.
Hiki kitambaa kwa muda wa siku 3, chochote ambacho nabii anakitoa ni muujiza.
Chochote ambacho natembea nacho kama nabii ni muujiza. Hiyo kitambaa utaweka kwenye tumbo lako kwa muda wa siku 3.
For 3 days.
Utakuwa unatamka maneno haya: nimejiungamanisha na upako wa Brother Nicolaus, mayai yangu yarudi maradufu, na unabii ambao Bwana amenipa utimie haraka.
You'll be speaking this anointing of Brother Nicolaus. Several prophecy that the Lord my twins
Utakaposhika mimba haraka kuanzia sasa hivi utaniambia.
pregnant, you should tell me.
Go. It is done.
Nilivyofikisha miezi 7 nilikuja mahali hapa kwa ajili ya kumshuhudia Mungu kwamba Mungu akanitendea muujiza, nimepata ujauzito. Naitwa Evelyn Mieule, nimetokea Bukoba. Changamoto hasa ilikuwa ni afya. Nimetafuta ujauzito kwa muda wa miaka 3. Nilikuwa napata period kwa mwaka mara moja au mara mbili. Tena inatokea baada ya kutumia dawa. Nisipotumia dawa naweza nikapita mwaka mzima bila kupata period. Hiyo hali imeendelea mpaka 2011. Tumehangaika sana na wazazi wangu kwenda mahospitalini kwa waganga wa kienyeji, lakini hilo tatizo halikupona. Ndo kuna dawa fulani hivi nilipewa nikatumia. Baada ya kutibu ule ugonjwa likaongeza tatizo lingine, kwa sababu ulianza kunitoka uchafu sehemu za siri mwingi sana, na nikienda mahospitalini nikipima naambiwa tatizo hawalioni. Najaribu kupima vipimo vyote lakini tatizo halikuweza kuonekana. Ndo kuna siku rafiki yangu alinishauri twende kwa mganga wa kienyeji, tukapewa dawa. Hiyo dawa tukaambiwa tuweke sehemu za siri. Hiyo dawa niliweza kuitumia, lakini iliniongezea tatizo kwa sababu likatokea tatizo lingine, nikapata punye sehemu za siri ambalo halikuwahi kupona. Mpaka nilivyo
Usilie, usilie tafadhali, jitie nguvu alafu tuendelee tusikie kile ambacho Mungu ameweza kukutendea, sawa?
lile punye lilikuwa linaniwasha sana, na muda wote niko kwenye ndoa, hilo punye halikuweza kupona. Ilivyofika 2018 mwezi wa 3, mume wangu uvumilivu ukamshinda, akanifukuza, nikaondoka. Nikaja kwa rafiki yangu.
Ukaja huku Dar es Salaam, yaani mkatoka Bukoba ukaja huku.
Ndio. Wakati nimefika huku, kwa kuwa nilivyokuwa Bukoba nishai kuiona WRM, nilikuwa naifuatilia japo sikuitilia maanani sana. Nikasema ngoja nijaribu niende kule WRM Kivule Matembele ya pili. Kabla hapo nyuma, wakati tunaenda kuhangaika tatizo la uzazi, niliambiwa kwamba nina uvimbe, natakiwa kufanyia operation, lakini sikuweza kufanyia operation kwa sababu kwa kipindi hicho sikuwa na hela. Kwa hiyo hilo tatizo likaendelea kuwepo la uvimbe, kutoka uchafu, punye, vyote kwa pamoja na kutopata period. Nikaja hapa, ilikuwa mwezi wa 4. Siku hiyo kulikuwa na neema ya kupita kwenye kisima. Nilivyokuja siku hiyo nilipita, japo sikuwa na imani ya hivyo. Nilipita wakati bado naendelea kuishi kwa rafiki yangu, wifi yangu akanishauri kwamba uje, wifi yangu yuko Zakhem, akanishauri kwamba uje nikupeleke hospitalini nijue tatizo ni nini. Tukaenda kule Zakhem, tulivyoenda hospitalini nikamwelekeza daktari hali halisi, bado period nilikuwa bado naendelea kuikosa kama kawaida, kwa sababu kipindi hicho naenda Zakhem period ya mwisho nimeipata mwezi wa pili, na wakati huo naenda ilikuwa ni mwezi wa 4. Wakati tumeenda pale, daktari akanipima, akaniambia kwamba huo uvimbe hauoni, na hiyo imetokea baada ya mimi kutoka hapa, uvimbe hauoni. Na nimekaa kwa wifi yangu, ilipofika mwezi wa 6, ndugu wa mume wangu akamshauri kwamba mrudishe mkeo kwa sababu bado ni mapema mno, miaka 3 mloishi. So miaka akakata tamaa kwamba imeshindikana kabisa, mrudishe mkeo, inawezekana mkatumia dawa nyingine anaweza akapona. Ndo nikarudi Bukoba. Baada ya kufika Bukoba nimekaa kama miezi, kwa sababu nimerudi wa 6, nimekaa kama mwezi mmoja. Ndo kuna siku nilikuwa naangalia WRM nikaona tangazo kwamba kuna mkutano unakuja kule Bukoba kwa siku 3 viwanja vya Gymkhana. Nikasema hapa lazima nihudhurie. Ndo ilipofika tarehe 27 ndo nikafika viwanja vya Gymkhana nikahudhuria siku ya kwanza. Siku ya pili nabii akaweza kunitolea unabii kwamba mayai yangu yamewekwa kwenye mapango, yamechukuliwa na wachawi, kwa hiyo inatakiwa nifanyiwe maombi. Ndo akanipa hichi kitambaa. Aliweza kunipa hiki kitambaa kwamba nikiweke tumboni kwa muda wa siku 3, niseme najiungamanisha na madhabahu ya Nabii Nicolaus Suguye, narudisha mayai yangu yaliyopo kwenye mapango.
Nilifanya hivyo kwa muda wa siku 3 na niliweza kuchukua vifaa vya kiroho. Nilichukua maji ya ubavuni mwa Yesu pamoja na stika ya ninalindwa. Nikaweza pia kuchukua mafuta ya baraka haya hapa. Haya mafuta nilivyoyapata kama nilivyoelekezwa na watendakazi, haya mafuta niliweza kupaka kwenye lile punya ambalo limekuwa likiniwasha kwa miaka 3 na kuweka sehemu za siri. Lakini baada ya wiki moja na ule uchafu sikuuona tena. Lile punye likaanza kukauka taratibu na mwisho wa siku likaisha kabisa. Na baada ya ule mkutano kuisha, nikakaa wiki 2, nikaota ndoto. Ulikuwa usiku. Nilikuwa nimekaa na mtendakazi, siwezi nikamkumbuka kiukweli. Tulikuwa kwenye ibada, nijikuta niko hapa kanisani, tupo kwenye ibada, yule mtendakazi aniongelesha, sijui alikuwa ananiuliza kitu gani. Lakini ghafla akatokea nabii, akaniangalia, akaanza kucheka, akasema hongera mwanangu, umepona. Nikajaribu kujiuliza hii ndoto ilikuwa na maana gani? Sikuweza kujua. Baadaye nikasema Mungu, naomba unionyeshe hii ndoto ilikuwa ina maana gani, kwa nabii kaniambia hivi. Nikalala tena. Wakati nikiwa nimelala ikanijia tena ndoto kwamba umepona, wewe ni mzima, kwa hiyo matatizo yako yote yameisha. Wakati ili kujua kama umepona unatakiwa utoe sadaka, umtolee Mungu wako. Kiasi ambacho nilikiota kwa usiku ndo kiasi ambacho nilikitoa sadaka yangu. Na baada ya hapo ndo nilianza kuona kama dalili tofauti, ndo kwenda kupima nikajikuta ni mjamzito.
Na umejifungua mtoto gani?
Wa kiume.
Tunaomba umshikilie vizuri mtoto wako wakati huo sisi tu tunamrudishia Mungu sifa na utukufu. Anaitwa nani mtoto wako mzuri?
Anaitwa Promise.
Promise.
Jaribu kufumba macho yako kisha tembea, uone tabu kidogo tu aliyoipitia Matilda baada ya kupoteza uwezo wa kuona kabisa kwa muda wa mwaka mmoja. Alienda hospitali kutafuta msaada lakini haikusaidia. Hadi alipofika katika kanisa la WRM na kukutana na Mungu aliyeondoa giza machoni mwake na kumpa kuona tena.
Mama huyu alikutana na Yesu katika kisima cha uponyaji na baraka na macho yake yakafunguka papo hapo. Mpenzi mtazamaji, fuatilia tukio hili uone lilivyokuwa.
In the name of Jesus, the God who once healed the man with the pool, he is healing right now in the mighty name of Jesus.
Huyo ndio Mungu wa baba yetu Nabii Nicholas.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante. Mungu anaweza, Mungu anaweza, Mungu, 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 siwezi, ninyanyue, siwezi, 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 sina nguvu. Asante Yesu, Ifijo, asante Yesu. Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Yesu yupo hapa jamani, Yesu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo.
Nini unaona?
Watu wote, naona watu wote.
Huyu amevaaje? Huyu amevaa.
Yuko huyu kaka, huyu amevaa shati
She's explaining of what she can see.
Ulikuwa uoni kwa muda gani?
kwa muda wa mwaka mzima.
Mwaka mzima ulikuwa uoni.
For a whole year.
Mwaka mzima nilikuwa sioni kabisa.
Could not see for a whole year.
Lakini mara baada ya kupita katika kisima cha uponyaji na baraka
Macho kuna kitu kama kimenipiga. Nimeona kama ndege kanipiga usoni.
She saw like something.
Usoni.
Jesus.
E Mungu, e Mungu, e Mungu.
The people are screaming Jesus. They are screaming Jesus.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Unaweza kuona hakika lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Baada ya Matilda na familia yake kushuhudia kanisani, WRM_TV walifunga safari mpaka nyumbani kwake kwenda kujionea baadhi ya mambo ambayo alikuwa hawezi kuyafanya kipindi cha changamoto ya macho. Habari za uponyaji wa Matilda zilisambaa mpaka kwa rafiki zake wa mbali ambao hawakuamini na kuamua kwenda nyumbani kwake kujionea wenyewe. Rosina Justin ni rafiki wa karibu wa Matilda. Yeye alifika mapema nyumbani kwa Matilda ili kushuhudia muujiza huo.
Habari yako?
Nzuri, habari za wewe?
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Rosina Justin.
Ni nani yake Mama Matilda?
Ni rafiki yake mpenzi Matilda. Nimesoma naye sekondari. Form 1 mpaka form 4.
Kuna hali ambayo aliipitia. Kwa ufupi kabisa mwambie mtazamaji ni nini ambacho alikipitia mama na nini ambacho kwa sasa hivi kinaendelea.
Alipata upofu wa ghafla na alipitia katika kipindi kigumu sana, kwa sababu mtu ambaye umezaliwa ukiwa unaona, ghafla unajikuta huoni. Hii ni changamoto kubwa sana ambayo hata ingekuwa wewe nafikiri usingeweza kuipitia. Kama rafiki yake, kama ndugu yake, kwa kweli tuliumia kama familia. Tuliumia sana.
Hatimaye alifika WRM mara baada ya mwaka mzima na siku hiyo akaweza kupata uponyaji. Nataka kusikia kutoka kwako taarifa za uponyaji wake uliweza kuzipata vipi?
Aisee. Kwanza Mungu yupo na anatenda. Kwa kweli tunasema tunasali, tunaabudu, lakini kuna wakati mwingine tunakuwa tuna imani haba. Lakini kwa Matilda ameweza kutubadilisha wengi. Nilikuwa nyumbani kwa muda wa saa 12 jioni, nikapigiwa simu na wifi yetu ambaye ni mke wa kaka yake na Matilda. Akaniambia, Rosie, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akasema Matilda anakuita nyumbani haraka sana, anataka kuongea na wewe. Wakati huo nina kama siku mbili sijaongea na Matilda. Nikasema kuna nini? Akasema fanya haraka sana uje nyumbani. Nikatoka nikajiandaa nikaja. Nimefika nyumbani simkuti Matilda, simkuti wifi. Namkuta mama. Mama, shikamoo. Marahaba. Matilda yuko wapi? Mati yuko wapi kwa nini? Mati hayupo, ameenda kwa nabii. Mimi bahati mbaya nilikuwa simjui huyu nabii, sikuwahi kumsikia. Nabii gani? Wameenda huko, wameenda matembele ya pili. Mbona wifi kanipigia simu kaniambia Matilda ananiita? Ukweli mama aliogopa. Na mimi nimekuja natetemeka naogopa, nini kinachoendelea? Mama akasema hapana, mimi sielewi hiyo issue. Basi kidogo nikampigia simu tena wifi. Wifi yeye, kwani kuna nini? Akasema wewe tulia, uko na mama? Nikamwambia yeye niko na mama. Akasema wewe tulia, tunakuja. Basi mama anatetemeka, mimi natetemeka. Tumekaa ndani kwenye saa 3:30 gari inapaki. Nasikia wanateremka watu wanaimba. Wanaimba, wanaimba. Wimbo gani ule Mati? Amenitendea, wanaimba. Niliposikia ule wimbo nikamwambia mama, akaniambia nikamwambia Matilda anaona. Akaniambia kwa nini unasema hivyo? Nikasema sikiza huo wimbo. Huo wimbo una maana. Akasema hapana. Kwa hiyo tukatoka kufungua mlango hivi, tukakutana na Matilda, kaka yake, wifi yake na dada yake. Wanaimba, wanashangilia. Tukaanza kushangilia, tunakulia. Tumelia pale tukakumbatiana na nikamwambia nini Mati? Akaniambia naona. Nikamwambia niambie nimevaa nini? Akaniambia umevaa dira lako la rangi ya kijivu, lina rangi ya orange. Nikamwambia kweli Mungu ametenda. Kweli Mungu yupo.
Ulifurahi kwa asilimia kubwa sana ninachokiamini.
Sio, yani sio kwa asilimia kubwa. Ninafurahi mpaka sasa hivi ninafurahi.
Na hali yake kwa sasa hivi tangia amepokea uponyaji inaendeleaje?
Anaendelea vizuri kama unavyomuona hapa. Si umemuona? Linachekelea chekelea tu. Yaani sasa hivi ni amani na furaha ndani ya familia kwa kweli. Tuna amani sana.
Una nini cha kuwashauri watazamaji wengine ambao wameshuhudia kile ambacho amekipokea rafiki yako?
Ninachotaka kusema ni kwamba unajua siku zote huwa tunasemaga kwamba mtu anaenda kuombewa huwa anapangwa kwamba huyu akapangwe, alafu atajifanya kwamba ameona au ametembea amefanya nini. Lakini kwa sababu kwa Matilda ni mtu ambaye alikuwa yuko ndani ya familia yetu na ni kweli alikuwa haoni, kaenda kaombewa anaona. Mimi nawashauri wote ambao wana imani haba waamini kwamba Mungu yupo na anatenda. Waende kwa Nabii Suguye wakaombewe wote wenye matatizo, naamini watatoka wakiwa salama.
Nashukuru sana.
Hongera sana.
Asante sana, tunashukuru sana. Amina.
Winifrida Elioti Mgandila naye hakusita kuonyesha furaha yake baada ya kuona Matilda amepona macho.
Bila shaka ni mmoja kati ya mashuhuda ambao alishuhudia kile ambacho alikipitia mama.
Kwa kweli yani ni shuhuda mzuri sana. Nakumbuka ilikuwa mwaka jana, mama yake, mimi na Mati ni marafiki, mimi ni dada yake. Lakini vile vile wazazi wetu, mama yake na mama yangu ni marafiki sana mno. Kwa hiyo ni family friend. Na watoto wetu vile vile ni marafiki, unaona? Kwa hiyo urafiki kwa mabibi, kwa sisi wazazi na hata kwa watoto wetu. Kwa hiyo mimi nilipata taarifa kwa sababu mama yangu ni rafiki na ni jirani yao. Mama ndiye alinipigia simu kwamba huku kuna matatizo, Mati amepata matatizo haoni. Nikamwambia haoni amekuaje? Akasema tu from nowhere asubuhi. Ikapelekea mpaka Karazo Muhimbili, tukaenda Muhimbili watu tukawa tunalia. Kweli nimefika, ananiambia sikuoni dada, lakini nakujua kwa sababu sauti nimeizoea, wewe ni dada Wini. Sikuamini. Basi ni hayo.
Kwa ndani ya mwaka mzima mmekuwa mkishuhudia akiishi bila kuona kitu chochote.
Kabisa nilikuwa nakuja hapa mara nyingi, utamkuta hapa nje maskini ya Mungu amekaa, tunakuja tunamsalimia. Vipi unaendeleaje? Nipo na mama yake huo na mama yangu wanatembeleana sana. Inafika kipindi sasa mama yake anapotafuta faraja kwa rafiki yake anasema, leo mwanao kaamka kanaona kama leo kama kakasirika nini, ni ile hali unaona. Tuka nani wanatiana moyo na mama mwenzie kwamba nikamwambia hata siku moja mimi nikadiriki nikamwambia mama, hiki kiatu tukivaa hata kama ningekuwa ni wewe. Wewe fikiria mtu ulikuwa unaona mwenyewe unatembea, leo hii unaambiwa chakula hiki hapa unafanya kupapasa. Kiukweli hata kama ingekuwa ni mimi, kwa kweli inauma. Hakuna kiungo cha mwili wa binadamu ambacho hakina faida, na ndio maana Mungu alikiweka. Ukiona hivyo ujue kina faida na kina manufaa, na ndio maana Mungu alitupa viungo hivyo.
Hatimaye ameweza kupokea uponyaji. Ulizipokea vipi taarifa za kusikia tena rafiki mpenzi ameona tena mara baada ya mwaka mzima kupita?
Kwanza niwe mkweli, mimi mwanzo niliona kama uongo, kwa sababu kama ni maombezi ameshafanya sana. Kwa hiyo nilivyoambia mara ya kwanza nikasema mama kweli? Kweli? Akasema bahati mbaya tu hakuwepo hapa, alikuwa Kigamboni. Lakini kama angekuwepo hapa ningepanda hata bodaboda. Na ndio maana mama alivyokuja akanithibitishia, na mimi leo nimekuja kuhakikisha. Na ndio maana nilivyofika nikamuuliza, umeniona nimevaa kilemba cha rangi gani? Akaniambia cha pinki, na ni kweli ni cha pinki. Jina la Bwana litukuzwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu. Mimi mwenyewe niwe mkweli, nilishai kuona TV yake kwa mtu, lakini nikajua ndio wale wale wa kila siku, sikuwapea attention. Lakini kupitia Mati tunaahidi tutakuja wengi. Baba, utegemea kutupokea wengi, tutakuja. Binadamu tuna mahangaiko mengi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo kwa kweli kama wenzetu wamepata karama ambazo tunafunguliwa, hatuna budi kukimbilia huko.
Kwa hiyo leo ndio mara ya kwanza unamuona tangia umpata taarifa zake.
Yaani ndio maana unaona tumeshangiliana. Ndio mara yangu ya kwanza tangia amepata uponyaji. Leo ndio mara yangu ya kwanza kumwona. Jana nilikuwa na chat naye ndio nikasema hivi kweli na chat naye ni yeye au anamtumia mtu? Na ndio maana akaniambia dada, kesho nikifika tu nitakwambia uje. Ndio maana alivyoniambia amekuja hapa, na mimi nikasema yani nina kila sababu ya kuacha shughuli zangu nije nishuhudie kwa macho. Sisi wengine matomaso nione kweli nabonyea na kweli. Mungu ni mwaminifu, Bwana anatenda.
Na hongereni sana.
Amina, tunamshukuru sana mtumishi. Kwa kweli Mungu aendelee kumpa upako zaidi na zaidi, amuinue kwa viwango vingine zaidi ili sisi nasi tupate kupona. Amina. Asante sana.
Mama mzazi wa Matilda naye hakuwa nyuma kuonyesha furaha yake baada ya Mungu wa Nabii Suguye kumponya mwanawe alipopita kwenye kisima cha uponyaji na baraka.
Mimi naitwa Maria Bernardino Mwaliga.
Ni mama wa Matilda.
Mimi ni mama yake mzazi na Matilda.
Naamini kwamba wewe ndio ulikuwa shuhuda wa kwanza kushuhudia kile ambacho mwanao alikipitia.
Kwa kweli nimeshuhudia. Asubuhi tumeamka, tulikuwa wote tumeamka asubuhi, akasema mama nataka kwenda uani. Nikaambia kabla yeye kuamka, nikasema ngoja mimi niamke niende uani. Nilivyoamka na yeye akasema ngoja ninyanyuke. Kunyanyuka nikaona karudi nyuma kwenye kitanda ameanguka. Nikaambia ni nini? Akasema mama najisikia vibaya, nasikia kama kufa. Nikaambia kwa jina la Yesu huwezi kufa. Ni nini? Akasema najisikia vibaya sana. Tukaenda hospitali. Baada ya hapo kaendelea, tumelazwa Muhimbili. Kwa kweli katika maisha yangu sikutegemea kama mwanangu angepata unanafuu kuona, kwa sababu nishakata tamaa. Nilikuwa nakaa nawaza, naimba nyimbo zote za Kikristo. Nikasema Mungu, hebu niangalie mimi. Hii hali hii nitamlea mpaka lini bado?
Na umri niliokuwa nao na nimeshachoka, lakini Mungu amenitendea maajabu. Hata siku hiyo wifi yake alivyosema, na ngoja twende Kivule, kwa kuwa ulikuwa unaniuma mguu, nikaambia nendeni tu, kwa sababu nimehangaika sana. Hata siku hiyo amerudi, wanaimba kuanza pasa, Mungu mama ametenda, amenitendea. Nikatoka kumwangalia, akasema mama, nimekuona umevaa sketi na blouse. Nililia, nikasema Mungu umeniangalia. Kwa kweli mtumishi wa Mungu, Mungu amjalie. Mtumishi wa Mungu, Mungu amsaidie aendelee kuinua watu wengine. Kwa kweli hata mimi leo ndugu yangu akiumwa anambia jamani, twendeni Kivule. Kuna maajabu. Mungu amenitendea maajabu mimi. Mimi kwangu binafsi naona kama ni maajabu. Lakini kwa kweli Mungu anatenda wanangu. Mungu namshukuru mtumishi wa Mungu, Mungu ambariki sana, aendelee kutendea watu wengine.
Maendeleo yake yapoje tangia alivyosema kwamba ametoka kanisani kwa ajili ya maombezi na anaona sasa hivi maendeleo yake yakoje?
Namshukuru Mungu anaendelea vizuri. Wakati mwingine huwa namwangalia nasema mama, mbona unaniangalia sana? Nikaambia mwanangu, naona kama muujiza, lakini Mungu ametenda. Amina.
Hongera sana mama.
Asante sana.
Sifa na utukufu tunamrudishia Mungu aliye juu. Hakika yeye ni mkuu. Usikose kuhudhuria ibada kila siku ya Jumapili kuanzia saa 1 kamili asubuhi inayofanyika katika kanisa la WRM lililopo Kivule Matembele ya Pili jijini Dar es Salaam. Vile vile, endelea kutufuatilia kupitia WRM TV inayopatikana katika kingamuzi cha Startimes channel namba 119 na kingamuzi cha Azam Platform B au Other Channels namba 7.